Huyu mjomba alimsaidia Yusufu na kumleta nyumbani kwake kwa ajili ya kumtibia. Na hii ni Between Us episode namba 15, yani final episode. Sasa kabla ya Yusufu kuja hapa, huyu mjomba alikuja polini kwa ajili ya kutafuta dawa. Alipofika hapa akaona kitu kama mtu, alikuwa ni Yusufu. Basi chapu na lake ikabidi awahi kumsaidia, akamchukua pale moja kwa moja mpaka nyumbani kwake. Basi na hivyo ndivyo ilivyokuwa mpaka mshikaji kumchukua na kuja kumsaidia hapa. Mjomba akamuuliza Yusufu kwamba vipi, unajisikiaje kwa sasa? Yusufu akajibu nimechoka, lakini nipo sawa. Mjomba akasema usijali, utakuwa sawa. Yusufu akasema kwamba hatakiwi kabisa kukaa hapa kwa muda mrefu kwa sababu kuna jambo anataka kuambia ndugu zake wa karibu. Mjomba akamwambia sawa tu, atawaambia kwa sababu kwa sasa anatakiwa kwanza aweze kuboresha afya yake. Sasa itakuwaje? Heyo MTZ! Sasa mida ya baadaye bana, huyu mshikaji waliwasiliana na Katalia. Sasa Katalia amekuja kwa mshikaji anataka pesa. Sasa kafika tu na kusema kwamba zile pesa nilizoomba ziko wapi? Mjomba akawa kashikashika kachini huku akimtizama Katalia. Katalia akasema, mbona unanitizama kama hivyo? Nilikwambia ukitaka tuwe sawa, anza kumtunza mtoto, si mimi. Kwa hiyo ni nini kingine tena? Sasa huyu mshikaji yeye alikuwaga ni mwanaume wake wa kwanza kabisa na Katalia. Basi mjomba akazama mfukoni kisha akatoa pesa na kumpatia Katalia. Na Katalia kwenye swala la pesa, hai, hey. Mjomba akasema kwamba sikuamini kabisa, lakini kwa namna fulani nakuamini kwa sababu siku zote pesa zina nguvu. Katalia akamwambia mshikaji kwamba asante kwa pesa, kisha akamkumbatia pale na nini. Katalia akaomba anataka kuondoka, ila anataka kuondoka, mjomba akasema hey, kwa nini usinifate ukaweza kwenda kuona simu yangu mpya? Elisheba akasema oh, unataka kitu kama malipo sivyo? Ni kwa sababu tu umenipa pesa zako. Kwa nini unasema hivyo? Sio kwa sababu nimekupatia pesa. Mjomba akasema si unajua kwamba ili mtoto aweze kukua anatakiwa kutia mbegu kidogo eh? Unajua kuwa nimekumisi. Basi Katali akakubali, wazee wakachimba. Lakini kumbuka kwamba Yusufu yupo ndani. Endapo kama Katali atamuona Yusufu, basi kizaazaa kingine hicho. Lakini mjomba wakati wanaingia ndani, cha ajabu amuoni Yusufu, ameona tu kilago kipo pale. Sasa akawa anajaribu kuita huku na kule, lakini Yusufu hayupo. Katali akauliza kwamba ni nani unayemuita? Mjomba akasema tu kwamba kuna mshikaji alikuwa amelala hapa. Alikuwa amelala hapa kabla sijaondoka. Akasema oh, ina maana sasa hivi unaishi na mtu? Akasema hapana, ni mgeni tu. Akamuuliza una uhakika? Akasema ndiyo. Basi wazee wakaelekea ndani kwa ajili ya kwenda kumrutubisha mtoto. Lakini kumbe Yusufu bana alimuona Katalia akaamua kukimbia na kuja kujificha huko. Unaambiwa alikuwa anamshukuru Mungu huyo kwa sababu anajua kabisa Israeli amekuja mitaa yake. Baada ya wiki mbili kupita, lakini tunamwona Yusufu bana akiwa na maaskari. Hii inamaanisha kwamba Yusufu tayari ameshatoa taarifa zote za Katalia. Basi mdogo mdogo wakafika naye mpaka hapa, wakakutana na Fredi. Hai, sasa Fredi anashangaa kumwona Yusufu kwamba bado yuko hai na anaishi. Yusufu akaita brother, Fredi naye akaita Yusufu. Kwa hiyo Yusufu wewe unaishi? Yusufu akasema ndio brother, ninaishi. Sasa Fredi akataka kujua kwamba ni kitu gani ambacho kilimkuta Yusufu. Akasema ni story ndefu sana brother. Akamwambia sasa kwa sasa uko wapi? Lakini pale pale ikabidi amgee kumbato ndugu yake. Oya, kiukweli inaumiza kwa sababu ni ndugu ambao wametengana kwa muda mrefu sana. Na isitoshe kila mmoja alishaaminiki kwamba mshikaji alishakufaga kitambo tu. Inspector akaita Mr. Freddy, naomba unisikilize kwa makini sana. Taarifa imeandikwa rasmi kwamba Katalia yupo nyuma ya hili jambo. Hey, hey. Na yeye ndiye aliyeweza kumuua Mariam. Hey. Na yeye ndiye aliyeweza kumsingizia Elishaba. Akamwambia kwamba na hata ujauzito sio wa kwako. Hai, nini? Yusufu akasisitiza tu kwamba ndio ni kweli. Hii ina maana kwamba hizi taarifa zote Yusufu ndo amezitoa. Askari akamuuliza tu kwamba yuko wapi huyo mwanamke? Hakujibu chochote. Huwezi amini kwamba hey, mshikaji alinyanyuka na kuondoka. Alienda kumtafuta Katalia huko alipo. Baada ya kumtafuta sana, kumbe Katalia yupo huku anazungumza na simu, anajaribu kupenzika na penzi jingine. Wakati Katalia anaendelea kupenzika kwenye simu, haya, makosha, mara chuma kwenye mguu. Oya, alikuwa ni Fredi amemweka chuma moja alafu akamuoneshea na vidole vya kati. Hai, sasa hapa Katalia hawezi kuikimbia serikali wala kuyakimbia matatizo yake mwenyewe. Hata hivyo, muda si mrefu maaskari pamoja na Yusufu walikuwa wanapita mitaa hiyo hiyo, ndio kumuona sasa Katalia akiwa chini analia kama chizi. Katalia analia, analia kinyama. Sasa ile kutupa jicho kushoto kwake hivi, hai, hey, yupo chini ya ulinzi. Kwanza kabisa amepata surprise kutoka kwa Yusufu, na kingine anaenda kuozea jela. Wazee wakamsogelea kwa karibu, lakini huyo afande akachukua kitambaa na kumfunga mguu wake ili usiweze kuendelea kububujikwa na damu. Sasa wakati anamfunga kitambaa, Yusufu akampa banzi kubwa sana.
Ana hasira naye sana huyu kwa sababu alimsababishia matatizo makubwa mno. Sasa wakati afande amemshika Yusufu hivi, Yusufu akajichomoa akaenda kumshika kolomeo Katalia, anataka kuchomoa kabisa kolomeo. We, hey, bila afande Katalia leo alikuwa na kipata cha mchanja kuni. Afisa akasema kwamba Katalia upo chini ya ulinzi kwa mauaji ya Mariam Manu pamoja na makosa mengine yanayohusiana na hayo. Katalia akasema kwamba tafadhali afisa, ilikuwa ni kazi ya shetani tu. Katalia aliomba wasimkamate, lakini ndio hivyo, walimchukua moja kwa moja mpaka kituoni. Huku upande wa pili Fredi, Yusufu pamoja na memo zake na Walker wamekuja kumtafuta Walker pamoja na Elishaba. Sasa wamefika kwenye hili pagala wakawa wanaangaza huku na kule, lakini bahati nzuri wakawa wamewaona bana, ikabidi kuwasogelea. Sasa wazee wamefika hivi wanashangaa kuona Elishaba pamoja na Walker wamekuwa vichaa, lakini Walker naye anashangaa kumuona nani? Kumuona Yusufu. Sasa na kibaya zaidi anajua kwamba Yusufu alikuwa amekufa, sasa yupo hai. Sasa wazee ikabidi wawakamate kwa sababu wanaamini kwamba hawa ni vichaa, lakini kwa upande wa Walker yeye wala sio kichaa, kwa sababu ameyafanya haya yote kwa ajili tu ya Elishaba. Lakini hata wanavyomchukua hivi, macho yake yote yapo kwa Yusufu, na Fredi ikabidi ambebe Elishaba kisha wakaondoka nao. Sasa wakati wamefika hapa, mjomba akasema mniachi hai, yani mpaka Yusufu mwenyewe akanashangaa, huyu mjomba vipi? Walker akasema kwamba sihitaji haya matibabu, mimi sio kichaa. Unamaanisha kwamba wewe sio kichaa? Walker akasema ndiyo, kwa sababu yake nisingeweza kumwacha akiwa peke yake. Akasema kwamba kila mmoja alimwacha, kwa hivyo nilibaki. Nililazimika kubaki na kumuonesha upendo aliouhitaji ili asione kama ameachwa peke yake. Akamwambia wewe mjomba, huyo hakuhitaji. Hakutaka kabisa Fred amguse Elishaba. Nimesema toka! Alitaka kumweka, lakini bahati nzuri washikaji wakamzuia, lakini Elishaba naye anataka kuzipiga za Kichina. Hata hivyo Walker ikabidi amsogelee Yusufu ili aweze kumwambia kwamba ilikuwaje kwaje mpaka sasa hivi anaishi. Mjomba kwanza akamsogelea akawa anamshangaa hivi, akamuuliza kwamba unaishi? Akasema kwamba hiyo ndio inayoitwa neema. Lakini kwa nini sasa ulitaka kumuumiza Elishaba kama hivyo? Akasema sio mimi, mimi mwenyewe nilifosiwa tu. Katalia alinicontrol, Katalia aliendesha kila kitu. Alinifanya nikae kimya, alinifunga nisiweze kuongea. Na sio hilo tu, akamwambia kwamba Katalia ndiye aliyemuua mpwa wake. Hai, hey. Unaambiwa Walker pale mapigo ya mbio yakaanza kwenda spidi moyo. Wakati wa Elishaba yeye hajui kabisa chochote kinachoendelea kwenye hii dunia. Akasema hata zile video alizoziona hapo awali wala hakuwa Elishaba, alikuwa ni Katalia. Na kingine cha kumalizia akasema kwamba wala ile mimba sio ya kwake, yani kwamba yeye sio baba wa huyo mtoto. Oya, akauliza nini? Hey, mjomba kule nyuma akasema kwamba mimi ndio muhusika na ndio maana uko ukiniona mara kwa mara. Sasa hapa ndipo ukweli mzima Walker akawa ameupata. Mimba sio ya kwake, na aliyekuwa amemsingizia kwamba mimba ni ya kwake ndio aliyemuua mpwa wake. Yaani hapa Walker mwili na roho vyote vikachoka mjomba. Anyways, basi moja kwa moja wakawa wamemchukua Elishaba kwa ajili ya matibabu na nini, ili mradi tu wanahakikisha kwamba afya yake ya akili inarejea katika hali yake. Baada ya siku 3 kupita, Mungu akawa amefanya miujiza, Elishaba akawa amepona kabisa tatizo la afya ya akili. Basi mjomba akamkutanisha Elishaba na ndugu zake. Wa kwanza kabisa kumkumbatia alikuwa ni Walker, na ndiye mtu aliyekuwa amebaki naye kwenye matatizo yake yote. Alipotoka kwa Walker akawa anaelekea kwa Fredi, lakini Fredi akawa anamtizama Elishaba hivi huku anajishtukia kwa sababu alimkataa kabisa na kumtupa. Elishaba akalitupa jicho kwa Yusufu, akayakumbuka mambo mengi sana kutoka kwa Yusufu, na alikuwa akimsisitiza sana Yusufu ili kusudi aweze tu kusema ukweli, lakini ndio hivyo tena, Yusufu hakuweza kusema chochote. Lakini cha ajabu hakuonesha moyo wowote wa tofauti, akaenda akamkumbatia Yusufu. Alipomaliza kumkumbatia Yusufu, akarudi pale pale alipokuwa amesimama. Baada ya hapo akamshika mshikaji kwenye bega na kusema kwamba aliniambia kila kitu, yani mipango ya Katalia na kila kitu alichomfanyia. Kile akasema kwamba Elishaba, samahani sana, sikujua nilichokuwa nafanya, samahani sana. Elishaba akasema kwamba ni sawa, maisha ndivyo yalivyo. Wakati mwingine ni vigumu sana kuuamini ukweli, hasa kwenye hali yangu ambayo ushahidi wote ulikuwa ukinionyesha mimi. Akamwambia tu kwamba siwezi nikakulaumu, nimekusamehe, niamini, sina chuki yoyote dhidi yako. Neno la mwisho akasema tuache tu jambo hili lipite. Basi Fred alimshukuru tu Elishaba kwa kumsamehe na nini, kisha wakakumbatiana pale. Sasa kesho yake moja kwa moja wazee wakatinga mpaka kituo cha polisi. Sasa huyu afisa kuna taarifa anataka kuwapatia hapa, akawa anasema kwamba madaktari tayari wameshamaliza kumtibu Katalia, lakini lile jeraha la risasi limekuja kuleta matatizo kwenye ujauzito wa Katalia. Kwa hivyo mtoto ameshindwa kabisa kuishi, kwa hiyo ujauzito umeharibika. Madaktari wamejaribu kufanya kadri wawezavyo, lakini ndio hivyo imeshindikana, mimba imeharibika. Basi bana, kwa kuwa tayari wameshazipata hizo taarifa na nini, basi moja kwa moja wakaenda mpaka selo kwa ajili ya kwenda kumtembelea Katalia.
Lakini wamefika eneo la tukio, wamemkuta Katalia analia kinyama. Akawa anasema tu kwamba samahani, haikuwa wala makusudi, na anadai kwamba yeye ni mtu wa kubadilika. Aliomba misamaha na misamaha lia lia sana. Lakini Elishaba akasema kwa nini rafiki yangu wa pekee unaweza kunifanyia kitu kama hicho? Kweli tunapaswa kuwa makini na hawa tunaowaita marafiki. Katalia, nilikuamini, ulidhani kuwa nitakuwa nimeenda, lakini nadhani umesahau jambo moja, wanadamu sio Mungu, na sasa unakabiliwa na kile ambacho ulikipanga juu yangu. Wakati huo Yusufu ana hasira kinyama, akasema kwamba Katalia, kwa sababu yako angalia hali yangu. Neno la mwisho akamwambia tu kwamba Mungu atadili na wewe, na sio tu kwamba unauzia gerezani, ni huruma ya Mungu, ningekupiga mpaka kufa, unastahili kuwa hapa. Baada ya hapo akafuata Fredi. Sasa umeona uko wapi sasa? Matendo yana malipo. Ndugu mganga akasema kwamba Katalia, sikuwahi kufikiria kama wewe ni hatari kiasi hicho. Kuna msemo unasema kwamba kinachozunguka huzunguka. Sasa hii ndiyo sababu yako. Lakini pale pale Walker kwa hasira akataka kwenda kumweka Katalia. Bahati nzuri wenzake wakamzuia. Basi ikabidi wamtoe kabisa eneo la tukio asije akafanya kitu kibaya. Anyway, baada ya siku kadhaa kupita, washikaji wakaandaa pati ndogo kwa ajili ya kusherehekea. Hata hivyo Fred kuna maneno anamwambia Elishaba hapa. Anasema kwamba hata sijui nawezaje kubeba uzito wa kile nilichofanya. Sikukuamini kipindi hicho, ulihitaji msaada wangu sana. Samahani, samahani sana Elishaba. Tafadhali, ninaomba nafasi kwenye moyo wako unisamehe. Elishaba akasema kwamba maumivu tayari yameshatosha kwa upande wetu, na sitaruhusu hali hii iweze kuharibu nafasi ya kusameheana. Neno la mwisho akasema tu kwamba nimekusamehe, tumenusurika na hilo ndio jambo muhimu sasa. Fred naye akaahidi kwamba atakuwa naye kwenye kikombe kimoja, haijalishi chochote kitakachotokea. Walker akamwambia kwamba wakati huu unatakiwa kuwa mkweli, ni hivyo tu. Basi baada ya kila kitu wakafungua champagne pale na sherehe ikaendelea. Hii siku ilikuwa ni siku ya kipekee sana, japo kuna vitu baadhi wamepoteza, lakini pia kidogo amani imerudi. Sasa wakati wanaendelea kusherehekea hapa, hali ya Yusufu kama ikawa ni ya tofauti. Kumbuka bado hajapona vizuri, akaanza kujihisi kama kizunguzungu. Walker akamuuliza kwamba kuna shida gani? Akasema hapana, niko sawa. Lakini punde hali ikabadilika zaidi. Pale pale Yusufu akawa anaenda chini, washikaji wanajaribu kumnyanyua hivi, lakini mwisho wa siku akadondoka kabisa chini. Na sio kwenda chini tu, Yusufu alikaa kimya. Lakini huyu mjomba bana huwa ni mganga wa kienyeji. Sasa akawa anajaribu kuangalia mapigo ya moyo na nini, akagundua kabisa Yusufu amekufa. Sasa wajomba anauliza kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea. Akasema tayari ameshaenda huyo. Hai, Yusufu amekufa. Basi taratibu za mazishi zikafanyika pale na Yusufu akazikwa, na hakuzikwa mbali, alizikwa kando na kaburi la Mariam. Fred akasema, ndugu, nilidhani kuwa tuna muda, nilidhani tungekabiliana, lakini kumbe nilikuwa nimeshachelewa. Nisamehe, nisamehe kwa kutoyaona maumivu yako. Neno la mwisho akasema tu kwamba endelea kupumzika ndugu yangu. Elishaba akasema kwamba Yusufu, umetuacha wakati tunakuhitaji zaidi, lakini haukutuacha tupu, ulituacha na ukweli. Ulibeba jina langu, ulilitoa jina langu kwenye giza, ulinirudishia tena maisha yangu. Oya, ilikuwa ni moment ambayo inaumiza kinyama. Elishaba alimwambia tu kwamba Yusufu anamshukuru sana na hatosahau kwa kile alichomlipa, na akamtakia tu kwamba aweze kupumzika kwa amani. Hata hivyo, kwa upande wa Walker, na yeye ikabidi aweze kusogea kwenye kaburi la mpwa wake. Alipofika tu ikabidi kwanza adondoke goti, ilikuwa ni kwa uchungu sana. Akasema, Mariam, tazama ukimya wako, umefanya nini? Haikuleta chochote ila maumivu tu, ilituletea machozi, imetawanya kila kitu tulichojenga. Kwa nini? Kwa nini? Hata ulitoa uhai wa mtu ambaye hakustahili. Basi neno la mwisho Walker akasema kwamba ninakupenda Mariam. Basi wazee ikabidi wamnyanyue kisha wakaondoka. Wakati wa Katalia yupo tu selo analia kinyama. Hai, analipia yale ambayo alikuwa ameyatenda kwa wenzake. Basi bana, miezi kadhaa ikakatika, kila kitu kikawa kimebadilika. Kwa sasa Elishaba, Fredi pamoja na Walker wanaishi maisha yenye furaha. Basi Fredi akawapiga picha pale akamaliza, Walker naye akachukua simu akawapiga picha pale na yeye. Lakini sini ya mwisho inatuonyesha kwamba Walker, Elishaba pamoja na Fredi wameshikana mikono kwa pamoja huku wakitembea. Lakini walipofika hapa, Elishaba akasimama, akawaaga washikaji pale kisha wakaondoka. Lakini moyoni akawa anasema kwamba kati ya hawa watu wawili nani nimpe moyo wangu, Fredi au Walker? Au pengine ninapaswa kukaa mbali na mapenzi kwa muda. Lakini mwisho wa yote kalma ilimfata Katalia.
Na huu ndo mwisho wa kichupa chetu safi kabisa ambacho kinaenda kwa jina la Between Us. Ningependa niwashukuru nyote tulioanza nao mwanzo mpaka hapa tulipofikia. Ulikuwa na mi explain wako Rama Mtanzania aka Mbuga Boy. Hivyo usahau kutana notification bell, kusubscribe, kucomment na kulike. Shayo.
Tulia kwenye kiti chetu cha familia, ule wakati wetu wa Rama Mtanzania. Cheki movie safi bomba na za kuvutia, MTZ94 chaneli ya kutulia. MTZ94, MTZ94, oh, MTZ94, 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 oh, MTZ94.